Baraza la madiwani wa halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita limempongeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kwa kuongeza kiwango cha makusanyo ya mapato kwenye madini ujenzi kwa kipindi cha mwezi Julai. Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita Elias Ngole akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani amempongeza mkurugenzi wa halmashauri hiyo kwa kuongeza mapato kutoka katika chanzo cha madini ujenzi, huku akimtaka kuendelea kupambana zaidi.
Tulikuwa tunakusanya milioni 2 kwenye madini ujenzi, leo tuko kwenye milioni 14 kwa mwezi. Kwa hiyo sasa tukaona tuingie angalau tumsukume, lakini ametengeneza muunganiko ambao ulitoweka ghafla hapa Geita mjini. Mimi namsihi tu mkurugenzi wangu kwamba aendelee kukaza. Najua anapambana na vitu vingi kwenye kutoza kodi. Hata enzi za Yesu mpaka watu walishindwa kuamini, wakampelekea sarafu, wanamuuliza hii sarafu tufanyeje? Lakini aliwajibu, hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Cha Mungu mpe Mungu, cha Kaisari mpe Kaisari. Kwa mimi mkurugenzi wangu nampa big up kwenye ukusanyaji wa mapato.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Yefred Myenzi amesema kwa kipindi cha mwezi Juni hadi Julai wamekusanya zaidi ya milioni 20 kutoka milioni 2 iliyokuwa ikikusanywa hapo awali katika madini ujenzi, huku siri ya mafanikio hayo ameeleza kuwa ni pamoja na kuongeza udhibiti.
Chanzo hiki kilikuwa hakifanyi vizuri, lakini katika kipindi hiki cha miezi almost 6 kuanzia Januari mpaka mwezi Juni tulijitahidi angalau kuelekeza nguvu, kwanza kudhibiti wale waliokuwa wanatorosha, lakini pili kusimamia zaidi kwenye hivyo vyanzo, na eneo la tatu tulihakikisha kwanza tunapeleka mashine za posti za kutosha kwenye maeneo hayo ili kila ambaye anatakiwa kulipa basi aweze kulipa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumefanya vizuri kwa maana ya ushuru wa mchanga, ushuru wa mawe, ushuru wa kokoto pamoja na ushuru wa moram, ambao katika kipindi hiki ujenzi ulipoongezeka pia tumeona mapato yakiongezeka.
Katika hatua nyingine, Myenzi amesema katika mwaka wa fedha 2024/25 halmashauri hiyo imepanga kukusanya zaidi ya bilioni 20 ikiwa ni sehemu ya bajeti ya halmashauri hiyo, huku akiahidi kuendelea kubuni vyanzo vipya ili kuongeza mapato zaidi.
Lakini tumejipanga kwa mikakati zaidi kwa ajili ya kuboresha kwenye makusanyo ya vyanzo vingine pia. Sisi unajua huu ni mkoa wa madini na hii ni halmashauri ya madini. Kwa hiyo tunajua kuna uchimbaji unaendelea kwenye maeneo tofauti tofauti. Kuna watu wanatakiwa kulipa ushuru wa makrasha, kuna watu wanatakiwa kulipa ushuru wa mawe yanayosafirishwa kutoka kwenye yale machimbo yao kwenda kwenye maeneo mengine ya uchenjuaji. Kwa hiyo hayo nayo ni maeneo ambayo tunaelekeza nguvu za ziada ili angalau tusiishie tu kukusanya service levy, lakini tukusanye pia na ushuru kwa ajili ya hayo mawe yanaenda kuchakatwa huko. Lakini hatuachi pia vyanzo vingine kama maliasili za misitu, vyanzo vingine kama mazao. Unajua watu walipata mpunga kwa wingi, wameweka store, wanaposafirisha tunatoza ushuru. Kwa hiyo tunaamini kwa mjumuiko wa vyanzo vyote hivyo, bajeti yetu ya bilioni 19.9, almost bilioni 20 kwa mwaka tunakwenda kuikamilisha. Kwa maana mwezi huu wa Julai tumeanza vizuri, tumeona kwa kuanzia tu tayari tuna almost asilimia 13.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Constantine Morandi amesema licha ya halmashauri hiyo kupokea pesa zaidi ya bilioni 1 kutoka katika serikali kuu kwa ajili ya shughuli za maendeleo, amemtaka mkurugenzi kuendelea kuongeza nguvu ya makusanyo ya mapato ya ndani na kukamilisha miradi mbalimbali kwa manufaa ya wananchi.
Tunaendelea kupokea fedha nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia tunaendelea kukusanya fedha nyingi kutoka kwenye vyanzo vyetu vya ndani. Kikubwa mkurugenzi, tunatarajia huu mwaka tunaoenda nao sasa wa 24/25, mwaka ambao wananchi sasa wanahitaji kuona matokeo ya shughuli ambazo waheshimiwa madiwani na nyie wataalamu mmekuwa mnazifanya.
Eunice Mdui, Jioni Report.